Karibu Tuzo Online.
Vita ni vita mula. Yusufu, mambo vipi?
Mi mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu. Tuna masaa machache kuona mwaka mwingine. Hivyo mashabiki zangu niombe, kama unaamini utauona mwaka mpya, dondosha komenti yako baada ya interview hii.
Mwaka ulikuwa mzito sana huu.
Ya, mwaka ulikuwa mzito, kila mtu anajua kila alichokifanya ndani ya mwaka huu, lakini tunaenda kuumaliza mwaka mwingine. Kwa hiyo uliumaliza kwa madeni, umeumaliza kwa furaha, ndio hivyo unaisha. Ndo maana naomba mashabiki zangu mdondoshe comment baada ya interview hii ili kuona nini tuongeze, nini tupunguze. Yeah.
Kipi hauwezi kukisahau mwaka huu 2022?
Kuna vitu vingi na vingine siwezi kuvielezea, lakini kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuvisahau. Baada ya kuanza kufanya hii kazi ambayo ya mahojiano, kiukweli ndo kitu ambacho siwezi kukisahau ndani ya mwaka huu.
Nilianza na kusema vita ni vita. Nafasi ya kwanza na ya pili pale juu kumekuwa kwa moto sana. Mnyama jana akapata ushindi wa mabao 7-1. Mwananchi leo akiwa na Aziz Ki naye anapata ushindi wa bao 1-0. Tukianza na mnyama hapo jana alifanikiwa wapi na gepu lile analivuta linaongezeka, anavuta linaongezeka.
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili, lakini Simba alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ukiangalia wakati mpira unaanza, kila timu ilionyesha nia ya kuhitaji huu mchezo. Tanzania Prison walicheza kwa mikakati ambayo waliingia nayo, lakini bahati nzuri haikuwa kwao. Unatazama Simba jinsi walivyoingia jana, walikuwa wanamkosa Moses Phiri, lakini wakaweza kusimama na John Bocco na wakaweza kuisaidia timu kupata ushindi. Ukiachana na John Bocco, ingizo la Saido Ntibazonkiza kuna kitu kimeongezeka sasa. Simba inacheza kwa kujiamini, lakini imekuwa inakaba kwa sababu kipindi cha nyuma Simba ilikuwa baada ya kupokonywa mpira inakuwa ni kazi kuupata, lakini ukiangalia wachezaji wote jana walikuwa tayari. Ukimwangalia mchezaji kama Pape Ousmane Sakho, nadhani kwenye mechi ya jana ndo mechi ambayo alinionyesha kiwango bora binafsi. Lakini wachezaji ukiachana tu na Sakho, kuna wachezaji wengi ambao walicheza vizuri. Mchezaji ambaye sikuona mchango wake ama sikuona kile ambacho kilimfanya aingie ni Augustine Okrah, na sijui ni kwa nini, lakini nitatafuta na kujua nini sababu. Namuona ni kama ana furaha ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini tukiachana nayo mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili.
Wananchi leo bila ya Feisal Salum, Feitoto, Aziz Ki Master anaendelea kuwapa lawama sana magolikipa kwenye faulu zake. Leo tena anakuwa shujaa wa wananchi, wanaibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuvuta lile gepu tena na kuwa alama 6.
Ya kwa faulo za Stephane Aziz Ki, makipa ataendelea kulaumiwa kwa sababu ni mchezaji mwenye ubora wa aina yake. Unaona hata shuti ambazo amekuwa anapiga zina nguvu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Yanga wanajivunia. No jezi nyeusi, no Feisal Salum, Feitoto Abdalla wanaweza kupata matokeo. Kwa hiyo lazima wajivunie kutokana na kile ambacho wamekuwa kikifanya, lakini hata Simba nao jana wanajivunia ujio wa Saido Ntibazonkiza. Kumpiga mtu wiki sio utani. Ni unaanza Jumatatu, Jumanne ni ngumu kuhesabu, lakini ndo tena washafungwa. Kwa hiyo lazima wajivunie pale unapofanya vizuri utaimbwa. Kwa sasa ni zamu ya Stephane Aziz Ki. Lakini ukiangalia mechi ya leo kwa timu zote mbili ilikuwa ni mechi ya kuvutia sana. Ukiangalia Mtibwa Sugar waliingia na mfumo wa kwenda kujilinda kuhakikisha Yanga hawezi kupata matokeo na walifanikiwa, ukiachana na makosa ambayo waliyofanya ya kufanya faulu eneo la goli lao, wakaweza Stephane Aziz Ki akaweza kuwazibu, lakini walifanikiwa, walijilinda vizuri na wakaweza kuwazuia Yanga. Ukitazama Yanga leo hawajacheza pasi nyingi, ni kutokana pia na wachezaji wao ambao waliwakosa. Unavomkosa mtu kama Joyce Lomalisa ambaye amekuwa na mchango kiasi kikubwa, kuna kitu kitapungua, lakini kina Khalidi Aucho wapo, kina Yannick Bangala na Jumaa Shabani. Kwa hiyo ulihitaji mechi iwe ngumu, lakini baada ya kuwakosa Kuna kitu kimepungua, lakini Yanga wameweza kupata matokeo kwao ni muhimu, kwa sababu wanavyomwacha mpinzani wao kwa nafasi kubwa, wao inawapa faida. Hivyo nimpongeze Profesa Nabi, amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya kile ambacho wananchi wanakitegemea. Lakini kwa upande wa Simba sasa, kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kwa sasa ni kuangalia ni namna gani wanaweza kukompiti pale kwenye mwendelezo wa kile wanachokifanya. Ukiangalia Yanga wamekuwa vinara wa NBC, kwa hiyo kwa sasa wako nafasi ya pili. Kitu ambacho hawataki kudondosha ni wasidondoshe alama, kwa sababu wanavodondosha alama wanampa nafasi Young Africans kuweza kudumu pale kileleni. Na ndo mechi ya mwisho sasa kwa kila timu wataelekea kule Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwa timu zitakavyorudi ni kama wataanza upya. Hii ni nafasi sasa kwa Young Africans kuendelea kusimama kwenye kile wanachokifanya.
Bwana Aziz Ki amebadilika sana. Wakati Feitoto yeye akiwa ameposti picha yupo zake kwenye ndege haijulikani anaenda wapi, akisema amefika eneo ambalo anaenda kufanya majukumu yake mapya. Aziz Ki toka ameondoka Feitoto ni kama anaonesha Feitoto alikuwa anambania hivi kwa kile ambacho anakifanya kwa hivi sasa.
Ya, kwa sababu wanacheza namba moja. Kwa hiyo unavyocheza namba moja na mchezaji ambaye ni bora, inatakiwa naye uonyeshe kiwango bora zaidi ili uweze kuchukua namba, lakini alikuwa anashindwa kupata mwendelezo wa namba kutokana na ubora wa Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo baada ya kuondoka Faisal sasa ni nafasi yeye kuonyesha nini ambacho kiliwafanya Young Africans wakaweza kumsajili, na unaona amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia hata mechi iliyopita aliweza kuisaidia timu yake kupata matokeo mechi ya Azam FC, lakini leo tena anarejea kambani na kuinufaisha timu yake kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo kafanikiwa kwa hilo, lakini ukiachana na hilo tu wachezaji wote wanacheza vizuri. Young Africans mfumo ambao wamekuwa wanaingia nao umekuwa ukiwaletea matokeo mazuri. Na hilo hapo ni ubora pia wa wachezaji wa Young Africans na Profesa Nabi amekuwa akizipangilia mbinu zake vizuri. Kwa hiyo nimpongeze Young Africans na niwapongeze pia viongozi wa Young Africans.
Kwa hiki ambacho kinaendelea, kila mtu akiwa anashinda mechi yake, unaiona vipi vita yao pale juu? Simba ana uwezo wa kuvuta ile gepu kutokana na mechi ambazo Yanga amebaki nazo na Simba ambazo amebaki nazo?
Ya, inawezekana lakini ni ngumu kutokana na Young Africans hujui ni lini watadondosha alama, na wanavodondosha alama Simba ndo wanawapa nafasi sasa Young Africans kufanya vizuri. Kwa hiyo ni ngumu kwa kutabiri kwamba Yanga wanaweza kudondosha alama ama Simba anaweza kuwafikia, lakini mimi naamini wakijiandaa wanaweza, lakini si rahisi kwa sababu unahitajika ushinde, lakini pia mpinzani wako apoteze, na iko kitu ambacho ni kitu kigumu kutokea. Young Africans wamekuwa wakifanya vizuri, lakini baada ya Simba kusajili sasa wanaweza kuwa na mwendelezo wa kile wanachokifanya. Mchango wa Saido Ntibazonkiza kuna kitu umekiongeza. Ukiangalia hata jana aina ya mpira ambao walikuwa wanaucheza, japo Prison walikuwa pungufu, lakini walikuwa vizuri sana kwa sababu ukiangalia hata maelewano ya Clatous Chota Chama na Saidoni yamekuja kwa muda mfupi na yameleta faida. Ukiangalia jana wachezaji wote walicheza vizuri, walikuwa open kupokea mipira na kupeleka eneo sahihi. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka kwa Simba, lakini haitakuwa rahisi.
Mwisho kabisa, mimi ni kuachie nafasi ya kuwatakia heri ya mwaka mpya watazamaji wetu ambao wamekuwa nasi bega kwa bega toka mwaka unaanza mpaka leo siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2022.
Ya, kama wanaamini watavuka mwaka na kuiona siku ya tarehe 1 kesho, wadondoshe comment na waomba, lakini pia niwapongeze ambao walisimama nasi bega kwa bega kumaliza mwaka vizuri, lakini pia nizipongeze timu zote zilizohakikisha zinasimama kutetea nafasi zao, wamefanikiwa. Kwa hiyo niseme tu kila mtu ashinde zake, alafu mwishoni tutajua.